Bado walisema wananihitaji siku ya kwanza, si mnataka information au nihitaji media moja? Niwaite nyie wote au niite media moja? Wote. Sawa. Mimi nitawasiliana na nyinyi baadaye. Baada ya press conference ya timu ya Vital'O mtajua kama nilijiuzuru. Kwanza mwezi masiku narudi nyumbani.
Lakini huoni kama ni uamuzi mzito kusema utajiuzuru?
Mimi acha naenda nyumbani, alafu narudia kwenye mechi ya marudio. Bana, hicho inaenda kufanya ni private, lakini nakwambia mimi jinsi niliona timu yangu kwanza, nimeona jinsi imecheza. Nina swali moja nitaka nauliza wanahabari, wamecheza vizuri au wamecheza vibaya? Vital'O jinsi mmeona kwa level mnaipa Vital'O, wamecheza mnakubali kama walicheza vizuri?
Cheza vizuri. Cheza vizuri.
Uliona kama Yanga imeprepare hii match kama mechi ya ligi ya South Africa?
Maiki chini kidogo.
Sawa. Kuna mtu yuko na swali?
Quality ndio imekuwa changamoto.
Naenda. Ah, joto. Ilikuwa joto, na ingekuwa joto. Ndio maana nakwambia makosa tutakosoa. Sawa. Na hongera sana na mnyie kwa kazi yenu nzuri, wanahabari, mnasaidia kupandisha football ya Goli.
Kwa tutegemee comeback yetu jana.
Comeback.
Tatu tena sio moja, ni posti tatu.
Umesemaje? Ujisikilize nikwambie, hapa lazima aseme hiyo kauli kutokana kwamba vipi ana maumivu makali. Yanga nataka nimkumbushe kwamba Yanga ndio timu pekee ambayo ikikufunga lazima ufanye usajili. Simba tulimfunga akafanya usajili wa striker. Azam tukamfunga goli 4 akafanya usajili wa golikipa. Sasa sijajua yeye atafanya usajili wa
Mimi striker wangu anatoka Colombia. Nimeona mwezi msiku. Striker yangu.
ina maana nataka nijue kwamba ina maana raundi ya pili utakuwa na huyo striker
Hapana, wale wale wataendelea wale wale wa vijana chipukizi mmeona.
wale
Kwanza nakubali uliona mchezo mzuri.
kwa ina maana huo usajili utaufanya kwa ajili ya ligi ya kwenu.
Mimi nakwambia kwanza nawapa pongezi timu ya Yanga. Ndio, sawa. Tungoje mechi ya marudio. Ndio. Najua kama
Unajua kama tutatuondoka shemeji.
tutafanya 4-0 penalti au 5.
Sasa je, kwamba ulisema kwamba ukifungwa mechi ya kwanza unajiuzuru.
Mechi si Jumatano.
Je, mechi ya pili unasemaje?
Jumamosi.
Kama ukituondoa mashindanoni,
Nakualika.
mimi ndo nakualika
Mimi nakwambia kwanza na wewe unasema mtaona mchezo mzuri. Tushaona historia kuwaondoa kwenye uwanja wenu
kwa Mkapa.
mtaona mambo mazuri.
Mimi na
Lakini kifanya niwapongeze wa fans wa soka. Wameonyesha kama ni
asante, tunashukuru.
lakini mpira ni matokeo. Leo imekuwa nzuri kwa Yanga, kesho inaweza kuwa nzuri kwa Vital'O.
Asante, asante, nashukuru. Ila lakini kwamba unakuja sehemu ambayo ni machinjio ambao wengi wanachinjwa. Mbona imani kwamba subiri kuchinjwa kisu cha pili.
Jamashuka, issue ya kujiuzulu vipi?
Naam, naam.
Mgusie.
Ya kujiuzuru ndio maana ukiangalia kwenye post yangu.
Sasa unapenda nijiuzuru
Mimi sipendi ujiuzuru kwa sababu gani? Mimi napenda uendelee na kazi.
Kamati zimekataa.
Ni kweli, ni kweli kwa sababu Burundi.
Narudi kesho au kesho kutwa.
Acha hofu.
Naenda kupumzika kidogo arudi.
Kwa sababu siku ni chache.
Hofu ni utarudi tarehe 24.
Siwazii. Mimi nitaangalia mechi kwenye
Wewe msemaji,
Lazima uwepo uwanjani.
nawapatia mwenyewe msemaji
Lazima uwepo uwanjani.
Yaani sisi tunakutaka
Hapana, sisi tunakutaka wewe.
Tunakutaka wewe hapo uwanjani.
wewe. Yaani sisi tunakutaka wewe ndio uwepo. Yaani kama uongozi umesema urudi kwanza nyumbani, tunauomba uongozi ubadilishe kauli yao, yaani wewe uwepo mpaka tarehe 24. Kama sehemu ya kulala
Nikupe information. Uongozi wa ukiwa
Utampeleka kwako.
wa Yanga na
Kwa hiyo mzee Mashuka utamuingiza.
Ngoja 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 ngoja.
hata kamati yangu imekataa msijiuzuru, lakini mimi nimewapa
Mzee Mashuka utamuingiza kwako.
Ngoja ngoja ngoja.
kama nyie mnaweza waambia Watanzania kama mpeni nijiuzuru, mnaweza
Umesikia msemaji anakuambia kitu kimoja, ahadi sio lazima utimize.
Yeah.
Kuna mtu mmoja hapa shetani wa Yanga ameshaahidi ahadi 70, lakini hakuna hata ahadi moja ambayo
Alafu mechi haijaisha.
Hata Mwijaku tu
na kuna mtu
ameitimiza.
kashaahidi.
anaitwa Mwijaku aliahidi mke kwamba Yanga ikimfunga Simba anatoa mkewe, lakini tukamfunga, lakini hakutoa mke,
Ingia hapo,
Yule mgonjwa akili yule.
akabadilika.
Sasa jua nini mnamupenda nimefanya na mnanipenda nimefanya nini?
Yaani unajua kuna kitu ambacho yani hata baadhi mimi mechi ya leo nilikuwa sitaki kuja kwa sababu kesho nina mechi ya Simba, lakini kuna kitu ambacho umekionyesha kimenifanya, yani kimenivutia, kimenifanya ngoja niende nikaangalie, kwa sababu umewatoa hofu kwanza wachezaji, Mpaka mashabiki wameweza
Umetoa burudani, yani kuna kitu ambacho kwamba tulikuwa tunakitaka, umemvutia, yani kwa kwamba niende nikaangalie hii Vital'O ndo timu ya aina gani.
Sawa, Mungu awabariki. Sawa.
Hana njaa. Kwa hiyo ni kulala tu.
Kwanza makofi kwake jamani.
Mashuka hiyo.
Abaki, abaki, abaki.
Abaki abaki.
Kwa VITAL'O ni kwamba aliposema Simba ndio timu kubwa Tanzania alafu Yanga timu nzuri, hapo ndo alipokosea. Na leo sababu hii kwa sababu ya yale maneno, nafikiri kama asingeongea vile tungefunga hata magoli mawili, kwa sababu ana timu nzuri sana.
Clatous Chota Chama anaweka kamba yake ya kwanza akiwa na jezi ya Young Africans. Kama wana Yanga mnaipokeaje na mna kipi cha kumwambia Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, mechi zipo nyingi. Mimi naamini kabisa hakuna mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama. Hakuna timu yenye mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama, si umenielewa? Hakuna timu yenye mchezaji mwenye uwezo mkubwa kama Chama kwa ile timu. Ni Yanga tu, na Yanga kuna wachezaji wa aina hiyo. Kuna Stephane Aziz Ki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Clatous Chota Chama mwenyewe ana uwezo huo. Kwa hiyo Yanga tu ndio unapata burudani za aina ile. Mimi naamini kabisa kwa hii Yanga ilivyo na kwa uwezo wa Chama, Chama lazima atafikisha hata magoli 20 msimu, kwa sababu ni mchezaji mzuri na kwa nafasi yake nafikiri atakuwa top assist kwa huu msimu, kwa sababu anacheza vizuri, anaelewana na wenzie, unaona pasi zinapopigwa anaweza kuscore goli lake la kwanza. Kwa hiyo wale walikuwa wanamtabiria mabaya Chama, nafikiri waache mapema, kwa sababu aibu itakuwa kubwa upande wao, na watabaki wameduaa. Chama ni mchezaji daraja A na sio C kama wachambuzi wengine wanavyoona.
Man of the match ni nani sasa kwa upande wako? Tumeona magoli manne na yanatuchanganya kuona nani anaweza kuwa man of the match.
Mimi mwenyewe sielewi, wote nawaona kama Pacome.
Shukrani sana kaka.
Bado walisema wananihitaji siku ya kwanza, si mnataka information au nihitaji media moja? Niwaite nyie wote au niite media moja? Wote. Sawa. Mimi nitawasiliana na nyinyi wote. Baada ya press conference ya timu ya VITAL'O mtajua kama nilijiuzuru. Kwanza mwezi masiku narudi nyumbani.
Lakini huoni kama ni uamuzi mzito kusema ukajiuzuru?
Mimi acha naenda nyumbani alafu narudia kwenye mechi ya marudio. Na hicho inaenda kufanya ni private. Lakini nakwambia mimi jinsi niliona timu yangu kwanza. Nimeona jinsi imecheza. Nina swali moja nitaka niulize wanahabari. Wamecheza vizuri au wamecheza vibaya? VITAL'O. Jinsi mmeona kwa level mnaipa VITAL'O. Wamecheza Mnakubali kama walicheza vizuri?
Cheza vizuri. Cheza vizuri.
Uliona kama Yanga imeprepare hii match kama mechi ya ligi ya South Africa.
Kwa maiki chini kidogo.
Sawa. Kuna mtu yuko na swali?
Quality ndio imekuwa changamoto.
Naenda. Joto. Ilikuwa joto, na ingekuwa joto. Ndio maana nakwambia unakosa tutakosoa. Sawa? Na hongera sana na mnyie kwa kazi yenu nzuri, wanahabari, mnasaidia kupandisha football ya Goli.
Kwa tutegemee comeback ipi jana.
Comeback.